Baada ya shule kufungwa kwa likizo ya mwezi wa 8, hapa katika kaunti ya Kajiado, wavulana zaidi ya 300 wenye umri wa kati ya miaka 6 na 15 wameandaliwa sherehe ya kupashwa tohara katika kijiji cha Ilkiramatin.
Sherehe itakuwa ya siku 7, ilianza jana na itakuwa hapa mpaka Jumatano ijayo. Na hii sherehe ni ya warani ambayo wanatayarishwa ili waende, wanatayarishwa kwa kuwa waende kutayarishwa na pia wapate kuwa warani.
Kwa muda huu wavulana hawa watapokea mafunzo kutoka kwa wazee 24. Sherehe hii kwa jina Enkipaata ikiwa imekwisha anza.
Tulikuwa tunafundishwa adabu na hekima, na tulipata adabu na hekima kwa mbele ya baba zetu na watoto zetu.
Wale kwa shule na wakati ulikuwa unafunga shule, anaona sasa ulikuwa umengoja sasa wale wengine amalize afunge shule akuje kupata hiyo maeda ya kuhusu mambo ya Kimasai, mambo ya kufuga mali nini, mambo ya warani.
Gavana wa Kajiado David Nkedianye amesifu uhifadhi wa tamaduni za Wamasai katika sherehe hizi, akihimiza wavulana hao wasikome kwenda shuleni baada ya kutahiriwa.
Huu utamaduni ni muhimu sana kwetu kwa sababu inaleta umoja, inaleta heshima, inaleta mtazamo mmoja na pia inaleta maendeleo.
Baada ya kupashwa tohara, wavulana hawa watakuwa na jukumu la kulinda jamii. Chris Oyer, QTV.